Katika dunia ya sasa kuna wanasiasa waliowahi kufungwa jela na wakaamua kugoma kula kama njia ya kupinga mateso, uonevu au kudai haki zao. Hii staili ya ngoja nikae njaa hadi mnione imewahi kufanywa na viongozi wa rika na sehemu tofauti za dunia. Hawa jamaa walikuwa na msimamo wa hata mkija na pilau na mishkaki siwezi kula hadi mtambue tunachopigania. Miongoni mwa viongozi au wanasiasa waliowahi kufanya hivyo ni pamoja na Mahatma Gandhi kutoka kule India. Bwana Gandhi alikuwa mkali wa mgomo wa kula. Alitumia hii mbinu mara kadhaa kupinga utawala wa kikoloni wa Uingereza na kuleta mshikamano kati ya Wahindi. Kila alipogoma kula watu walichanganyikiwa. Serikali iliona noma hii, na watu wake walimsapoti zaidi. Nelson Mandela wa Afrika Kusini wakati wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi yani apartheid, wafungwa wa kisiasa kama Mandela na wenzake walifanya mgomo wa kula wakipinga hali mbaya gerezani na ukatili wa serikali ya makaburu. Ingawa Mandela hakuwa na rekodi ya binafsi ya mgomo wa chakula kwa muda mrefu, wenzake kama Walter Sisulu na Govan Mbeki walihusika. Mwingine alikuwa ni Bobby Sands, jamaa kutoka Ireland. Huyu jamaa alikuwa mpiganaji wa IRA, yani Irish Republican Army. Alifungwa kwa sababu ya harakati zake dhidi ya utawala wa Uingereza Ireland Kaskazini. Huu ulikuwa ni mwaka 1981. Alianzisha mgomo wa kula uliodumu siku 66 na hatimaye akafariki. Kifo chake kilikuwa na athari kubwa kisiasa, huku maandamano yakizidi na dunia nzima ikamulika hali ya wafungwa wa kisiasa pale Ireland. Majirani zetu nchi ya Kenya nao hawako nyuma kwenye jambo hili, kwani Mzee Jomo Kenyatta naye aliwahi kufanya jambo hili, ingawa Mzee Kenyatta hakujulikana kwa kugoma kula sana. Wakati wa kifungo chake huko Kapenguria, yeye na wenzake walipinga mazingira duni gerezani, na inasemekana walifanya maandamano ya aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukataa chakula kwa muda fulani ili kushinikiza mabadiliko. Unajua, kugoma kula sio mchezo, inahitaji uthubutu na imani kali kwenye kile unachokipigania. Hawa viongozi walionyesha kuwa siasa si tu maneno na mikutano, bali pia kujitoa mhanga kwa hali ya juu. Kwa lugha ya mtaani, walikuwa tayari kuvumilia njaa ili dunia iwatambue, na bila shaka historia inawakumbuka kwa hilo.